Karibu. Karibu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Ah, mama Asya. Karibu.
Asante. Yaani sikutegemea kabisa kama nitakukuta.
Njoo kaa kabisa. Njoo kaa.
Hapana, hamna shida baba Aisha, hapa panatosha.
Eh?
Yaani sikutegemea kama nitakukuta, maana nimeona bibia hayupo na hapa nyumbani hamna mtu. Nimesema tu ngoja nibahatishe. Nashukuru alhamdulillah, mguu wangu umekuwa mzuri, nimekukuta.
Ah, mimi ndio kwanza sasa hivi nimerudi kutoka msikitini. Yeah.
Basi kwa bahati yangu. Alhamdulillah.
Nimefurahi kwa mmoja kunitembelea. Kwa mpweke sana.
Usijali kwa muda tu, lakini sitarudi bado hapa kwake. Baba Aisha, mimi nimekuja hapa na shida, na shida yangu haina ugeni kwako, kwa sababu kama unavyojua mtihani wangu ulionikuta na baba Asiat bado hali yake ni mgonjwa, na pale nyumbani kiukweli kabisa kiuchumi hali imeshuka. Ninapokuambia shemeji yangu, nakuja huku kwako, lakini watoto hata riski kinywani hawajatia. Kwa hiyo nikaona sina wa kwenda kumwambia, ila nyinyi ndo ndugu zangu na hapa ndo nyumbani kwangu. Nikaona nije nikwambie shemeji yangu.
Sawa, Mama, umekuja wakati mzuri. Tena kwanza umenipa company baada ya mwenzako hayupo. Lakini pia umekuja wakati mzuri ambapo utachukua nafasi ya mwenzako na tutakuwa pamoja.
Labda sijakuelewa hapo baba Aisha, unaposema mwenzangu hayupo, naona mara ya pili umerudia tena, sijajua labda unamaanisha nini.
Kwa hiyo si mtoto mdogo. Yeye mwenzako hayupo, sasa unachukua nafasi yako. Kuwa na shida nataka nikusaidia, na mimi nilikuwa na shida zangu, nisaidie basi. Kuna vitu vya kawaida. Eh?
Mimi
Mambo ya kawaida kabisa.
Bwana Rashid, haya maneno yanatoka kinywani kwako eh? Ama umedhamiria au hii shida yangu ndio inakufanya utamke maneno kama haya?
Vitu vya kawaida kabisa katika maisha.
Si umeniambia umetoka kusali wewe muda si mrefu?
Eh, ndio tukamsaidia.
Na ninavyojua mimi, mtu anayeswali basi Mwenyezi Mungu humwepusha na maovu na mambo machafu. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi eh?
Tusaidiane.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Ah, kwa hayo tena. Mbona ukwenda mbali sana basi? Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Umeenda mbali sana. Sasa wewe na shida zako mnakutimizia, mimi shida yangu nitimizie.